Mbunge wa Jimbo la Songwe Mheshimiwa Philipo Mlugo ameiomba ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe kuwasaidia wananchi wa kijiji cha Some kata ya Gua kuwajengea barabara yenye urefu wa kilomita 15 kutoka kijiji cha Some hadi Gua baada ya kijiji hicho kutokuwa na miundombinu hiyo tokea kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Mlugo ameyasema hayo wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe ikiongozwa na mkuu wa mkoa Dr. Francis Michael kwa lengo la kuona utekelezaji wa ilani ya chama hicho namna inavyotekelezwa, ambapo amesema ubovu wa barabara hiyo unachagiza kwa kiasi kikubwa kukwamisha shughuli za maendeleo.
Mimi nina vijiji 43 vya jimbo la Songwe na ujue jimbo moja ndo wilaya hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Tuna vijiji 43. Katika vijiji vyote angalau barabara zinapitika.
Mm.
Mengine madogo madogo uliyoona humu ni kawaida kwa kipindi cha mvua.
Mm.
Lakini kijiji cha Some ni so special. Na kwa mkoa mzima wa Songwe hakuna kijiji kama Some. Naomba nirudie tena.
Kwa sababu gani? Ah.
Katika mkoa wote wa Songwe ikiwezekana na Mbeya, hakuna kijiji kama Some.
Mm.
Ni kwa sababu tu watu hawajai kufika.
Some. Speciality yake ni nini Some?
Speciality ni kwamba kuna mlima. Unapotoka hapa Gua unaanza kwenda Some, kuna milima na mabonde, lakini kuna mlima mkali sana, kuna mawe haiwezi hizi gari zetu haziwezi kufika paka labda hizi Land Cruiser, labda hizi hard top na nini ya.
Mhm. Ah.
Mimi mwenyewe kule naweza nikafika hata mara moja kwa mwaka. Sababu ukienda chini kurudi paka wakusanye wananchi waje kusukume ndo uweze kupita. Kwa hiyo nilikuwa naomba TARURA wanao uwezo mkubwa sana kufikisha barabara paka.
TARURA yuko wapi?
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa amewataka TARURA mkoa wa Songwe kushughulikia changamoto hiyo, ambapo kaimu meneja TARURA Nuru Nderwa amesema watahakikisha wanaandikia maombi ya bajeti ili kusaidia utatuzi wa barabara hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kule mimi nimefika Some, ndio.
Some. Alafu ulipandaje?
Kule huu inakuwa ni changamoto, wakati mwingine unafika kwa kutembea, pana umbali kama kilomita 2 au 3.
Kumbe na wewe unajua. Sasa unatukwamuaje hapo?
Kimsingi ni changamoto ya kibajeti, kwa maana kwamba bajeti tunapokuwa tunaandaa pia huwa tunashirikiana, kwa maana kwamba tunapitisha kwenye vikao rasmi, lakini kule bado hatujapata fedha ambayo inaweza ikatatua changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Tunaendelea kuandika maandiko ya kuombea fedha ili kuweza kutatua ile changamoto, kwa sababu ile barabara kutoka Gua pale hadi Some ni kilomita 15. Ni kilomita 15 ambazo zina changamoto kubwa ni kilomita 4 ambazo
Ambao bajeti yake ni kama kiasi gani?
kwa bajeti yake ilikuwaga kama kwa kilomita zote zile ilikuwa kama bilioni 2 point vizuri, lakini ilikuwa kama bilioni 2 na point.
Dr. Francis Michael amewaasa viongozi wa mkoa huo kuwasiliana na ofisi ya mkoa kwa kupitia katibu tawala mkoa pindi wanapokwama na changamoto yoyote ili kuona namna ya kuweza kutatua changamoto hizo.
Mheshimiwa Mbunge, huwa naambia tunakumbushana ili kusudi niwe na chip in kule kwa wakubwa zao hawa.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Unielewe? Kama kuna mahali nchi hii ambapo unasema watu hawafiki, no, na binadamu wanaishi, ni kijiji, ni lazima tupape special attention.
Sawa sawa. Ila binadamu wanaishi na ni kijiji. Yeah.
Sidhani kama mkoa una taarifa hizi. Eti rasi una taarifa kwamba kuna kijiji ambacho hakifikiki kwenye mkoa wetu hapa? Hicho cha Some? Ah, okay. Tukumbushane ili kusudi tujaribu kuongea na wakubwa.
Yeah.
Kwa mfano tukiongea na DG wake kwenye budget alete hela.
Yeah.
Na fedha yenyewe maana sio nyingi, wanasema bilioni 2 kutengeneza barabara kufika huko. Sawa. Nawaombeni sana, mkikwama nyinyi watendaji wa chini, tuleteni sisi. Tutumie njia za ziada. Unielewa? Maana ukisema tu unakwenda budget inakuja inapita, unangoja, ukienda kwa bosi wako akikwambia la hakuna, hapo imekwama. Lakini tukiongea sisi tutaongea kwa lugha zingine pia, ili kusudi tuwasaidie wananchi hawa. Mheshimiwa Rais akija akisikia kwamba kuna mahali ambapo barabara haifiki, watu hawafikiki, kwanza hawezi kuamini. Katika karne hii ambapo network za barabara zinajengwa Tanzania nzima, watu unaweza ukatoka ukafika popote.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe Radwell Mwampashi amesema dhamira ya serikali ni kuhakikisha huduma zinapatikana kwa wananchi na wao kama chama wataendelea kusogeza huduma hizo kwa wananchi wao.
Halali usingizi kuhakikisha wananchi wa nchi nzima wanapata umeme na huduma zingine. Lakini kwa mkoa wa Songwe tunaona leo tunakagua kituo hiki ambacho ni kizuri, Mimi niwapongeze sana watu wa REA, ni kazi nzuri, lakini waombe ongezeni juhudi ili pengine kufikia mwezi wa 5 wa 6 hayo matatizo madogo madogo haya yameshatatuliwa, ili wananchi waweze kuonja matunda ya moja kwa moja kutoka kwa rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze tena na mturuhusu, na natamka kwamba mradi huu tumeupokea. Asanteni sana.